Gilly Bonny Online TV.
Katibu Mkuu Wizara ya Madini Adolf Ndunguru ametoa wito kwa wachimbaji wadogo wa madini nchini kushiriki maonesho ya 5 ya teknolojia ya madini 2022 mkoani Geita kwa lengo la kujifunza namna bora ya utendaji wa shughuli zao. Ndunguru amesema hayo baada ya kutembelea maonyesho hayo yaliyoanza Septemba 27 mkoani Geita. Wizara ya Madini inayo mikakati mbalimbali ya kuwasaidia wachimbaji wadogo ili waweze kupata elimu ya uchimbaji wa madini na hatimaye waweze kuchimba kwa tija, amesema Ndunguru. Aidha, amesema taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST pamoja na Shirika la Madini la Taifa STAMICO wapo kwenye maonyesho hayo kwa lengo la kuwasaidia wachimbaji wadogo ili kupata taarifa sahihi ya uwepo wa madini katika maeneo yenye uchimbaji.
Kama mnavyofahamu, maonyesho haya ni maendelezo ya maonyesho ambayo yalitangulia. Mtakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati akifungua maonyesho hayo alisema maonyesho haya sasa tuyafanye maonyesho ya kitaifa. Hiyo tukakuja na ngazi hiyo ya maonyesho makubwa zaidi kuliko ya mwaka jana, kuionyesha dunia fursa tulizonazo kwenye sekta ya madini, lakini vile vile tukatoa elimu kwa wawekezaji na kuvutia wawekezaji tuweze kupata mitaji kwenye sekta ya madini. Tunatoa fursa zilizoko kwenye madini yetu nchini katika nchi nzima, na fursa ni kubwa. Maandalizi yanaendelea vizuri na tunaalika Watanzania wote na watu wengine wote nje ya Tanzania kuja kuona maonesho yetu ili waweze kufaidi fursa zetu zilizoko kwenye uwekezaji wa madini, na hivyo walete mitaji, nchi yetu iweze kunufaika na rasilimali hii tulionayo, lakini vile vile wawekezaji nao wanufaike. Sisi hatutegemei kupata watu wa msaada, tunategemea kupata wawekezaji. Kwa hiyo tunajua wote tunufaike na fursa hizi ziko, na tuko tayari sasa kuonyesha fursa hizi kwenye maonesho hayo ambayo yanaanza leo. Asanteni sana.
Na unatazama.
Tarajio yetu ni makubwa kwa sababu baada ya kuboresha maonyesho hayo fursa nyingi zaidi zinafunuliwa kwa dunia, lakini na kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya zoezi hili basi uwekezaji kwenye sekta hii utaimarika. Nashukuru.
Katibu Mkuu, mimi swali langu liko
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Madini Msafiri Mbibo amewapongeza waandaaji wa maonyesho hayo na kuwataka kuzibaini changamoto zilizojitokeza kwa lengo la kuboresha zaidi katika maonesho yatakayofuata ya mwaka 2023. Aidha, Mbibo amesema maonyesho hayo yanalenga kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya madini kwa lengo la kuvutia wawekezaji ili kuchochea uchumi wa taifa.
Jina langu naitwa Msafiri Mbibo, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Madini. Leo hii tumefika hapa Geita katika uwanja huu wa maonyesho ya madini ili kuweza kuangalia sehemu ya mwisho ya maandalizi, lakini pia ufunguzi wa shughuli ya kuonyesha shughuli mbalimbali za madini na sekta zingine ambazo zinafanya shughuli sambamba na shughuli za madini. Kama tulivyosema ni maonyesho ya 5. Kwa maana hiyo tumeanza kupata uzoefu wa kuendesha maonyesho haya. Moja, tunatoa wito kwa wachimbaji wadogo kutumia fursa hii. Sio siku nyingi sana, tutakwenda mpaka tarehe 16, tarehe 6 mwezi wa 10 ndio ambapo tunategemea kwamba maonyesho haya yatafikia mwisho. Katika kipindi hicho kuna mambo mengi sana ambayo wachimbaji wadogo wakifika hapa wanaweza wakajifunza, kwa sababu pamoja na kuwa kama ulivyouliza kwamba tunakusudia maonyesho yanakusudia wachimbaji wadogo, ni kweli yanakusudia wachimbaji wadogo kujifunza mambo mbalimbali ambayo ujuzi mbalimbali wa namna ya kufanya shughuli za uchimbaji wa udongo, kutokea kutafiti taarifa, lakini vile vile namna ya kuchimba, namna ya utumiaji wa teknolojia na vile vile namna ya kupata masoko ya nini ya bidhaa za madini. Kwa hiyo wakija hapa Wakikutana na wachimbaji ambao wana uzoefu, wakikutana na taasisi zenye uzoefu, watapata maelezo na elimu. Sio tu wachimbaji wadogo, hata wale ambao wanakusudia kuingia katika shughuli za uchimbaji wa madini wanakaribishwa ili waweze kuungana katika jambo hili.
Kilio cha muda mrefu cha wachimbaji.
Mikakati mingi na juhudi nyingi tumekwisha kuzifanya. Moja, taarifa zipo kwenye taasisi yetu ya GST, yani Geological Survey of Tanzania. Ziko taarifa za ujumla, lakini zipo taarifa mahususi za maeneo mbalimbali ambazo mtu akifika kwa taasisi yetu ambayo ipo hapa pia, na hivyo wale ambao hawajui jinsi gani wanaweza wakapata taarifa kutoka kwenye taasisi hiyo, wakifika hapa wataweza kupata taarifa ni namna gani ambavyo taarifa za madini na sehemu mbalimbali zinavyopatikana. Lakini kupitia taasisi yetu ya STAMICO, shirika la STAMICO, tumetengeneza mikakati ya viko vituo maalum Katente na Lwamgasa kama vituo vya mfano vya namna gani ambavyo wachimbaji wadogo wanaweza wakapata ufahamu na uwezeshaji wa namna hiyo. Lakini sheria pia tumezitunga ambazo zinawarahisishia wao kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo muda hauwezi kuniruhusu kusema, ambayo kama wizara, kama serikali tumefanya ili kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanafanikiwa katika azma zao za uchimbaji wa madini.
Katika ziara hiyo, Katibu Mkuu Ndunguru ameambatana na Naibu Katibu Mkuu Mbibo, Kamishna wa Madini Dr. Abdurrahman Mwanga na Mtendaji Mkuu wa GST Dr. Musa Budeba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.